Ili mupate salama, ili mupate amani, ili mupate maendeleo, msingi wa kwanza wa salama na amani, msingi wa kwanza wa kupata maendeleo katika taifa lolote, an aminu billahi, nyinyi muaminini Mwenyezi Mungu. Mukimuamini Mwenyezi Mungu, dhamana za mambo nyengine yote ameyachukua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona kabla ya kuwaamrisha jihadi amewaamrisha kwanza watu wamuamini Allah, kwa sababu hakuna jihadi bila ya imani, hakuna ibada bila ya imani, hakuna maendeleo hata ya dunia kama hakuna imani. Tayib, an aminu billahi, muaminini Allah tabaraka wa taala, wajahidu maa rasulihi, alafu muwe pamoja na mtume wake katika kuipigania, kuitetea, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muambatane na mtume huyo. Ai bi an aminu billahi bisidiqin wa yaqinin, mumuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli na imani isiyokuwa na shaka shaka, kwamba ukichaguliwa cheo Mungu yupo, ukilala njaa mimi nimemkosa nini Mungu? Hapana, wakati wote Mungu yupo, na wakati wote Mungu sifa yake ni ile ile ya tauhidi yake. Unatakiwa usiwe na imani ya shaka. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, wajahidu maa rasuli, alafu musimame pamoja na bwana mtume kuipigania dini ya Allah, linusrati lhaqi, kwa ajili ya kuinusuru, kuipigania haki, wa izazi dini, na kuipa heshima dini. Leo dini inachezewa, inavurugwa, inadhalilishwa kiuhalisia. Hakuna mwenye kuisemea dini, hakuna mwenye kuumwa na dini, hakuna mwenye kuipigania dini. Hili ndiyo tatizo. Ndio maana leo dini kila mtu, ingelikuwa kama nini, tungesema watu wanatengeneza silaha kuja kujifundishia kwetu, zinaua haziui. Anayetaka kujifundisha kutukana anautukana Uislamu na Waislamu. Magaidi hao, wanasiasa kali hao, Alshababi hao, na wengine na wengine na wengine, hata kama Waislamu hawana hizo sifa za Alshababi. Lakini dini leo anaisemea nani? Nani leo anaitetea dini? Hata ukimuona mtu amejivisha joho akasema niko katika taasisi ya dini, elewa taasisi hiyo amekwenda kwa maslahi ya mfukoni, hakwenda kwa maslahi ya kuitetea dini. Na ndiyo maana unaweza ukazisikia kauli kutoka kwa watu ambao ulitarajia wao ndio wawe wanainusuru dini, lakini wao kwa kauli zao wanaonekana kabisa ndio wavurugaji wa dini. Tayib, anatuambia subhanahu wa ta'ala, wajahidu ma'a rasuli, simameni kuipigania jihadi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, linusrati lhaqi, kwa ajili ya kuinusuru haki, lakini wa izazi dini, na kuipa heshima dini. Sasa amri hii wamepewa Waislamu, lakini ni yupi sasa kamanda wa Waislamu atakaye ratibu hiyo jihadi? Haiwezekani Kwamba Waislamu watoke bila ya utaratibu, lakini lazima apatikane kamanda wa kuratibu utaratibu wa mapambano dhidi ya makafiri. Yuko wapi? Tayib, Allah anasema hivyo. Basi ikija amri hiyo, istaadhanaka ulu tawli minhum, Allah anasema hapo utawaona wanafiki wale ambao ndio wana uwezo wa kimali, wana uwezo wa kiafya, ndio wao wanakuwa wa mwanzo kuja kumtaka ruhusa Bwana Mtume, ya Rasulallahi, kuku wangu, ya Rasulallahi, mke wangu ana mimba, ya Rasulallahi. Kila mtu anatafuta lake. Istaadhanaka ulu tawli minhum, ay istaadhanaka fi takhallufi, katika kubaki nyuma wasiende vitani. Ulul ghina wal malil kathir, wale matajiri na wenye mali nyingi aghalabia ndio wanakuwa wazito katika kuinusuru na kuipigania dini ya Allah, ambao wao walikuwa ndio wawe usoni kuwaonyesha mfano, na wale wenye shilingi 10 waone choyo. Lakini hii ni sifa kwa wanafiki, eh? Lakini wakati ule kwa Bwana Mtume, wale Waislamu wa kweli namna walivyokuwa wakiipigania na kuinusuru dini ya Allah bianfusihim wa amwalihim, mpaka wale wanyonge walikwenda kulalamika kwa sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wametuzidi wenye mali katika malipo. Mtume akawauliza kwa nini? Akawaambia, ndugu zetu hawa wanaswali kama tunavyoswali, ndugu zetu hawa wanafunga kama tunavyofunga, lakini wanatuacha hawa kwa sababu wao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanatoa michango mbalimbali. Wametuacha hawa ndugu zetu matajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, basi nitakupeni ibada fulani, mukiitekeleza ibada hiyo hatowafika yoyote katika malipo, labda atakayefanya kama mnavyofanya nyinyi. Haya ya Rasulallahi, ibada gani? Ndiyo akawafundisha ile takbira, Allahu akbar, ndiyo Subhanallah, alhamdulillah na Allahu akbar. Maneno haya mkiyasema yakakamilika 100, hakuna yoyote atakayewafika kwa malipo. Maswahaba wale mafukara wakaondoka nayo maneno yao kwa siri siri, ili matajiri wasisikie. Lakini wale matajiri si wanaswali pamoja nao wale wanyonge, wakawa wakiwasikia baada ya istighfari subhanallah subhanallah, na wao wakaiga subhanallah alhamdulillah, wakaiga Allahu akbar, wakawa hapo na wao. Maswahaba hawa wanyonge wakarudi tena kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, sami'na samia ikhwanuna, wamesikia ndugu zetu ya Rasulallah, kwa hivyo na wao wanasema kama tunavyosema. Mtume akawaambia tena, dhalika fadlullahi yuutihi man yashau wallahu dhul fadlil adhim. Lakini mtu ikitolewa salamu ile dakika 3 za kusema maneno haya 100, yeye anaona kama kakaa masaa 3, kama goli lishafungwa huko nje, kama kera mkashazidiwa mchezo mmoja, kama zuna kadhalika. Kwa hivyo ikitolewa salamu ya kulia, ile ya kushoto yeye anakutana nayo mlangoni.
Hawezi hata kusema ile subhanallah, subhanallah, subhanallah ambayo thamani yake Mtume anasema mwenye kusema maneno haya anasamehewa madhambi yake, wa in kana mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yake yanafanana na mapovu ya baharini, atasamehewa kwa kuyasema maneno haya. Lakini sheitani na nafsi hawataki tufanikiwe.